Kwa majina naitwa Teresia, natokea Usa River.
Naona una raha, una furaha, umefunguliwa.
Amina, nimefunguliwa vya kutosha.
Unaamini nyota yako sasa imerejeshwa?
Amina, naamini imerejeshwa katika maeneo yote, ndoa, uchumi, elimu, maeneo yote.
Ndiyo. Na siku ya Alhamisi, siku ya tano ya ibada hii, umejipangaje?
Nimejipanga vizuri sana sana sana, yani zaidi ya leo.
Ndiyo. Na utakuja na ndugu zako, rafiki.
Kwa kweli nitajitahidi nije na ndugu jamaa na rafiki.
Asante, ubarikiwe. Wapi?
Naitwa Betha Kabishe kutoka Usa River.
Kutoka Usa River, naona una furaha, umefunguliwa leo.
Ndiyo, nimefunguliwa kwenye eneo la uchumi, namshukuru Mungu
Na unaamini nyota yako inakwenda kurejeshwa sasa.
kabisa.
Umejipangaje kuelekea Alhamisi, siku ya tano ya ibada hii?
Nimejipanga Alhamisi kuja na marafiki zangu wawili.
Ndiyo.
Ndiyo.
Asante, ubarikiwe. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Glory kutoka 300,000.
Kutoka 300,000. Leo siku ya nne ya ibada hii umefunguliwa.
Nimefunguliwa kwa jina la Yesu.
Na leo ilikuwa ni siku ya urejesho wa nyota. Unaamini nyota yako sasa imerejeshwa, vile vyote vilivyoibiwa vimerejeshwa?
Naamini kwa kupitia maombi haya nyota yangu imerejeshwa na inaenda, kila kitu kinaenda kuwa sawa.
Alhamisi ni siku ya tano. Umejiandaje wewe na ndugu zako na jamaa zako kuja hapa?
Kupitia Alhamisi nimejiandaa vizuri, tunachomshukuru, tunaomba Mungu uzima, tutafika hapa mapema.
Ndio. Asante, ubarikiwe.
Amina.
Hivi ndivyo ambavyo mtazamaji tunaendelea kutamatisha mahojiano hapa ukumbini, na mimi najipaka mafuta ambayo mtumishi wa Mungu ametoa maelekezo ya kupaka mafuta haya baada ya kutamatisha siku ya nne ya ibada hii siku ya leo ya Jumanne. Niko hapa na dada Sara. Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Naona umetamatisha pia kwa kupaka watu mafuta. Pengine unazungumziaje ibada ya leo, ilikuwaje kwa upande wako?
Kwa ukweli ibada ya leo ilikuwa ni moto, ibada ilikuwa ya tofauti.
Ndio.
Watu wamerudishiwa nyota, nyota za watu zinaenda kung'aa.
Naam.
Ninachomtukuza Mungu wangu mimi mwenyewe ya kwangu hapa nilipo inang'aa hatari. Kwa hiyo ninaendelea kuwasihi wenzangu ambao hawajafanikiwa kupata neema ya leo, waje, nyota zinang'aa, nyota zinang'aa hapa.
Kabisa. Alhamisi waweze kufika.
Alhamisi waje bila kukosa, njooni bila kukosa. Wako walioponywa ambao walikuwa wana hali mbaya mbaya, rangi zao, sura zao zimezeeka, ngozi zinatoka magamba kama ya nyoka, lakini Mungu ameenda kuzifanya upya kwa sababu pia nyota zimerudi.
Ndio.
Na wakaribisha wote, yani nawakaribisha, ninawakaribisha hapa. Nyota zinarudishwa, heshima inarudi, utajiri unarudi, maana utajiri na heshima viko mikononi mwa Mungu.
Hallelujah.
Nawakaribisha sana.